Love. By the way, nguvu hii inajiwanga mnatoa wapi? Kuita mtu babe, honey, love, dear, mnapatanga wapi? Nyinyi wasichana, nauliza nyinyi, ana all men, sana sana wasichana ni wana wamependa kuita watu such kind of words, babe, honey, sweetheart, love, heartbeat. Mwanaume ukiitwa hivyo, hizo ni jina ya kutoa pesa kwako. Hizo ni majina ya kutoa pesa kwako. Msichana, mwanaume akikuita hivyo, huyu ni mtu ambaye anakudanganya, hajakupenda. I want to withdraw this issue for putting love in your heart. Sasa wewe unawaza mtu sana, akiwa mbali na wewe unasikia tu roho yako inaenda hivi. Hii ni upuzi in the highest order. Mtu ambao umepatana na umempata hayuko virgin, umepata kama yeye sio virgin, anakuja kukupea stress, unakuja unamuwaza juu ulishalala na yeye once, umelala na mtu ambaye alishapanulia mtu, sasa nakupea stress. Kuna watu, kuna wanaume wengine ama wasichana wengine wanafuatanga ile umalaya ya ukoo. Mezi mama yako sana sana, wasichana wanga wanafuata tabia ya mama yao. Ni vigumu sana kupata msichana ambaye anafuata tabia ya baba yake. Venye mama yako aliishi na baba yako, wanaachana achana na baba yako, so you want to apply that thing to another man. Wenye baba yako alikuwa anaishi kuwa na wanawake wengi wengi, we mwanaume pia unataka kufuata hiyo ukoo. Ndio maana unapata msichana anakuja anakwambia, kwani si watu wanapatana na wanaachana? Kwani people do divorce? Juu hiyo kitu imetoka kwa familia yao, kwa mama yake. Kwani ni lazima nikaa na mtu mmoja until further notice? Hiyo malaya imetoka kwa mama yake. Something which is not making sense. Hii tabia kubadilisha wanaume mnapatanga wapi? Huyu amekutoa virgin, amekutoa, ame break virginity yako, unaenda kwa mwingine, umezaa na yeye, dakika kidogo umekaa tena umeacha huyu, umeenda kwa mwingine. Hii nguvu ya kuzaa na wanaume tofauti tofauti wanga mnapatanga wapi? Then something is here. Mwanamke ni funny kabisa. Hapa mtanisamee. Si wewe uko na mwanamke, uko na girlfriend yako kama mke wako, maybe umuishi pamoja na wewe, vitu ambavyo unamfanyia, hata kama unampea 50-50 daily ama weekly ama monthly, na unampea, you maintain giving her that 50 bob, or you maintain giving her that 100 bob, or you maintain giving her 1000, 2000, 3000, maybe vitu ndogo ndogo unamlipia bills ndogo ndogo hapo, maybe unamsaidia hata maybe kulipa rent, yani you do it continuously. You do it continuously, you don't stop. It's something you maybe you can do it monthly or on daily basis or weekly basis. Then utapata burukenge. The same same msichana ataenda kwa burukenge mwingine, Anaenda anamnunulia tu chips na kuku, alafu anaenda analala na yeye. Anasahau yale wewe maybe unampeleka lunch kila siku, unampigia budget. Amesahau yote hayo, anaenda kulala na mwanaume mwingine juu amemnunulia tu nyama siku moja. Juu amempea tu 2000 siku moja tu, unaenda unalala na yeye, alafu anakudump, anakuchafua, alafu anakudump. Akisha kukudump hautamuona tena. Tena unakuta mwingine umempea namba yako, anakupigia simu, anakuweka karibu, anakuweka, unacheka na yeye, kwe, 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 kwe. Okay, okay, mimi niko single. Oh, make it, ke, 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 ke. Anakuchapa 20,000, anaenda kula na wewe bila condom, bila trust, anakupea ukimwi, unaachana kwa, anakimbia anaenda zake. Na ukumbuka uko na yule wako anga anafanyanga zile mahitaji, majukumu monthly ama daily ama weekly. Si umekula ile 20,000 imeisha. Unaelewa? Alafu mwingine alafu hapo akuja na kwambia, I don't depend on men's. I work hard to achieve what I want. He's working hard to achieve what she wants, and she's working every month and she's not getting anything. And no business. Anafanya kazi, yeye anangoja kifo yake na kulala na wanaume na kukosana na boyfriend wake. He's not achieving anything. Number 2. Ni haja gani ukuwe na wanaume wengi? Mwanamke is very funny. Anaweza kukuacha kwa sababu uko tu na pesa mingi na huna time na yeye. Anaweza kukuacha kwa sababu hauna pesa na uko na time na yeye. You are giving her attention but hauna pesa, anakuacha. Anaenda kuacha kwa sababu wewe ni mfupi. Mfupi. Na anaendea mtall. Tena anaweza kuacha huyo mtall kwa sababu wewe ni mtall sana, anaenda yule mfupi. Tena anaweza wacha anaweza kuacha kwa sababu wewe ni ugly tu. Anaenda yule muhandi. Tena anaweza kuja kwako kwa sababu wewe ni muhagli, anaacha yule muhandi. Very funny. Women are very complicated. Then the most worst part of it, unajua wanawake ni watu wa rahisi sana kuchanganyikiwa, kuchanganya. Unawachanganya kabisa hata wachanganyikiwe. Muda sikudanganye, mwanamke wakwambia muachane, muda sikudanganye enda kukaa single. Ndio maana unapata wasichana wengi wanakufa, boyfriend yao wanawaua. Mimi nikisaka kuua, ni nini itachange? Mimi nakunyoria na kupiga ridhe. Nikisaka kupiga ridhe, kesi baadaye. Hii ni Kenya. Na kupiga ridhe, hii ni Kenya. So better we lose you all. I lose you. Those the men who are cheating you to leave me also lose you. Eh? Wana kupiga mtu ridhe ni ngumu. Si moja tu piach. Umenyoria. Eh. Eh. Okay. So wengine wataniuliza kwani huyu jamaa anaongea nini? Kwani umenyorwa? Umeachwa? Mimi sina mtu, sijaachwa. I'm speaking what always happen in relationship, So be careful. Don't date many men. Kuwa tosheleza na yule anakupea kitu kidogo continuously than going to someone atakupea kitu once na anakupea tu juu anataka kulala na wewe. Akishalala na wewe, wewe ni takataka.